Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahi almannan alladhi allama al-insana albayan, wassalatu wassalamu ala sayyidi thaqalan sayyidina Muhammadin almunzali alayhi alquran wa ala alihi wa sahbihi nujumi rashad wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtukufu wa daraja shifa yetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ndugu zangu wapenzi watazamaji, tupo tumekusanyika hapa kama mnavyoniona hapa, kwa jina naitwa Albaraki Muhammad Alkindiyu au kipenda unaweza ukaniita Abu Sham. Kuliani kwangu niko na shekhe wangu ambaye shekhe wangu anaitwa Shekhe Hamdani Juma Alboni, lakini kushoto kwangu niko na shekhe mwenzangu naye huyu anaitwa Abul Abbas. Lengo la mkusanyiko wetu huu ni katika swala letu zima ambalo ni swala la kutafuta shifaa. Sisi ni watu wa kitengo maalum kinachoitwa Manzil Shareef, kitengo cha dua ama kitengo cha tiba. Baada ya kuona kwamba wachawi ama watu wabaya mtaji wao mkubwa wanaotumia katika kuangamiza watu ni kuyatumia majini, kutumia uchawi wao katika majini. Sasa sisi tukaona kwamba kwa sababu tuna ilmu ya kupambana na vitu hivyo, tunayo ilmu ya kupambana na majini, kuyafahamu majini ni vitu gani na ni njia gani za kuweza kupambana nayo, basi tukaona tusitoe ilmu zetu kwa kujificha ficha katika miji. Tukaona ilmu hizi tuzisambaze katika dunia, kila mmoja afahamu, kwa sababu watu wengi wamekuwa ni wenye kusibiwa na matatizo haya. Kwa hivyo tukaona kwa ujumla wetu ni wenye kufanya mambo haya katika miji, katika nchi yetu pia ya Tanzania, katika baadhi ya wilaya, baadhi ya mikoa. Lakini tukaona swala hili ni swala la kusemea, kila mmoja alifahamu, East Africa na Afrika nzima kwa ujumla na dunia. Wapo watu ni wagonjwa ndani ya Tanzania, wapo watu wagonjwa ndani ya Kenya, wapo watu ni wagonjwa ndani ya Uganda na nchi nyingine. Sasa tukaona kwamba kwa kuzingatia maneno ya wakubwa waliotangulia, kuna mshairi anasema, inkatamta aluluma unsita hata la tura khaira jahilin wa balid thumma ujimta fil qiyamati nara wa talahatta fi adhabin shadid. Anasema inkatamta aluluma unsita, kwa maana kwamba ukiificha ilmu utasahaulika. Yani kama una ilmu alafu ukaificha basi utasahaulika. Hata la tura khaira jahilin wa balid, mpaka hutakuja kuonekana wewe ni mtu wa kheri, bali utakuja kuonekana wewe ni mtu mjinga, mtu ambaye hana maana yoyote katika jamii. Thumma ujimta fil qiyamati nara watalahatta fi adhabin shadid, kisha utakuja siku ya kiyama kuingizwa katika moto na utapata adhabu kubwa kabisa. Na ndio maana umuhimu wa ilmu, Mwenyezi Mungu alivyoona kwamba ilmu ina umuhimu, tukawa tunapewa ufaradhi wa kutibu hata wanyama wale ambao si wenye kuliwa. Kwa sasa sisi tukaitumia ilmu katika kusaidia watu katika matatizo mbalimbali ambayo yanaambatana na matatizo ya sihiri, mambo ya majini. Kwa sababu tuna ilmu hizo, tukaona tuisambaze, kila mmoja aone katika mitandao. Kama utaguswa, utajiona katika yale ambayo tutazungumza na wewe unahusika, basi unaweza ukatutafuta Manzil Shareef tukakusaidia. Tunafahamu kwamba zipo clips zishatangulia mwanzo, tushaeleza kwamba sisi tunapatikana wapi. Sisi tupo nchini Tanzania, mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Hai ama BOMA Ng'ombe. Ukifika kiulizia Manzil Shareef unaweza ukatupata.
Kwa hivyo ndugu zangu, bila ya kupoteza muda tuanze na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba hakika Mwenyezi Mungu hakuleta ugonjwa Mwenyezi Mungu isipokuwa kila ugonjwa ameuletea na dawa yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba hakuleta ugonjwa Mwenyezi Mungu isipokuwa kila ugonjwa ameuletea na dawa yake. Kwa hivyo sasa tukitazama kwa makini ni kwamba tunaona kwamba majini tunatumiwa katika miili yetu, wanakuwa watu ni wenye kuugua, kwa maana kwamba watu wanakuwa ni wagonjwa. Sasa ni ipi tiba yake? Sasa sisi tukajua kwamba kwa kutumia Qur'ani na kutumia tiba mbalimbali ambazo tunazifahamu tunaweza kukabiliana na vitu hivyo, basi tuweze kujitokeza kwa ajili ya kuwasaidia watu. Lakini leo katika video yangu hii nimeweza kuandaa utaratibu mfupi ambao watu wanaweza kujua ni jinsi gani unaweza ukajiona kwamba nina dalili za kupatwa na majini katika mwili wangu. Lakini dalili hizi zimegawanyika katika makundi mawili. Unaweza ukawa una majini katika mwili wako bila kujifahamu. Sasa ndio tukaona tulete dalili hizi ili utakapoziona pale huenda na wewe umo katika kundi hilo la watu ambao wanasumbuliwa na swala la majini katika miili yao. Lakini dalili hizi tunasema zimegawanyika katika makundi mawili. Kuna dalili za dhahir na dalili ambazo sio za dhahir. Sasa dalili ambazo sio za dhahiri ni dalili ambazo unaweza ukazipata katika ndoto. Ukiwa umelala katika ndoto unaweza ukaota ndoto mbalimbali. Sasa ndoto hizo ndio zinakuashiria kwamba wewe una majini, lakini dalili hizi kitaalamu tunasema ni dalili ambazo sio za dhahiri. Miongoni mwa dalili hizo ambazo unaweza ukawa na dalili hizo ukaziona katika ndoto ama ukaona ndoto hizo ukazipata katika usingizi, ili sasa kwamba ujue kwamba wewe una majini ama una mashetani katika mwili wako, ukapata ndoto miongoni mwa ndoto ambazo nitazieleza hapo, basi jua kabisa kwamba mashetani ama majini wanakuchezea. Kwa hivyo inatakiwa watafute wataalamu ama utafute Manzil Shareef kwa ajili ya kukusaidia. Dalili ya kwanza, unaweza ukaota ndoto ya kufukuzwa na wanyama wakali. Unaweza ukaota unafukuzwa na wanyama wakali kama simba, nyoka na wanyama wengine, na hizi ni ndoto zinawapata watu wengi. Kwa hivyo ukiona dalili ya namna hiyo, basi fahamu ya kwamba majini ama mashetani wanakuchezea katika mwili wako. Dalili nyingine kwa upande wa kina mama ni kuota mtu unajifungua, anafahamu kabisa hana mimba, ama hata kama una mimba lakini ukawa unapatapata ndoto za kujifungua, basi fahamu kwamba hizi ni dalili za kuchezewa na mashetani. Kwa hivyo ukishaona ndoto za namna hiyo, basi fahamu kabisa kwamba unatakiwa upate sehemu husika kabisa ya kuweza kukusaidia wewe na tatizo lako hilo. Unaweza ukaota pia umekufa. Unaweza ukaota umekufa. Haya ni majini wanakuchezea katika mwili. Ndugu zanguni, kama unaota umekufa, fahamu ya kwamba ni majini wanakuchezea ama ni wachawi wanakuchezea. Hivyo basi fanya chaguo la haraka kuwatafuta wataalamu wanaoweza kuhusika na masuala kama hayo. Njoo Manzil Shareef, tunaweza tukakusaidia tatizo lako hilo. Ni kwamba ukihisi mtu anatembea nyuma yako, uko katika mwendo ukahisi mtu anatembea nyuma yako, basi fahamu kwamba hayo ni majini yanakuchezea. Kwa hiyo unatakiwa ufanye mchakato wa haraka kuhakikisha unaondoa tatizo hilo. Pia katika dalili nyingine ambazo ni za dhahir, pia za kupoteza kumbukumbu. Unaweza ukawa mtu wa kupoteza kumbukumbu mara kwa mara. Umeweka kitu sehemu, lakini kila saa unasahau, nimeweka wapi simu yangu, mara nimefanya hivi wapi. Kwa Kwa tatizo la kupoteza kumbukumbu mara kwa mara pia ni tatizo, usilione ni tatizo la kawaida, lakini ni tatizo ambalo linasababishwa na mashetani hawa wa kijini. Kwa hivyo utakapolipata tatizo hilo, fanya haraka kutafuta tiba haraka. Lakini pia kuna tatizo la ugomvi wa mara kwa mara. Kama una tatizo la ugomvi wa mara kwa mara, hasa hili linawakumba watu ambao wapo katika mahusiano, watu ambao wapo katika ndoa, kama mtapata maugomvi ya mara kwa mara, kugombana mara kwa mara, mume na mke wanagombana mara kwa mara, wajue kwamba hapo kuna shetani wa kijini, ima anataka kuwagombanisha, kuwafarakanisha katika ndoa yao. Kwa hivyo inatakiwa wafanye haraka taratibu za msingi za kulishughulikia tatizo hilo. Pia unaweza ukahisi baridi kali ya viungo. Viungo vinakuwa na baridi kali kiasi kwamba sio ile hali yako ya kawaida. Unapatwa na ubaridi katika viungo mara kwa mara, katika sehemu fulani inakufa ganzi mara kwa mara, lakini sio tatizo la kiugonjwa. Basi fahamu kwamba hayo ni matatizo ya kijini. Tunazo experience na matatizo hayo. Kwa hivyo natakiwa ufike katika Manzil Shareef kwa ajili ya kupata tiba haraka. Pia kuna kukosa hamu ya jimai. Mtu mupo katika ndoa, upo na mke wako, upo na mume wako, lakini mwenzio anahitaji kupata haki yake muda huo, lakini wewe huhitaji pasi na sababu yoyote. Fahamu kwamba huwa majini wanatumia sana step hiyo, kipengele hicho wanakitumia sana kumkosesha mmoja hamu ya tendo la jimai ama tendo la ndoa. Kwa hiyo ukikosa tendo la ndoa, ukakosa ile hamu ya tendo la ndoa, basi fahamu ya kwamba ima kuna shari za majini ama kuna watu wanakuchezea kupitia majini. Tuone Manzil Shareef kwa ajili ya kukusaidia. Pia unaweza ukasikia masikio yanapiga kelele, masikio yanapiga makelele, nasikia kama kuna mawimbi katika masikio yananguruma mara kwa mara masikio. Fahamu kwamba hiyo sio hali ya kawaida, bali hiyo ni hali ya dalili za kuchezewa na mashaitani, kuchezewa na majini hao wabaya. Tafuta namna ya kulitatua tatizo hilo. Pia kwa wanawake anaweza akafunga hedhi pasi na sababu. Hedhi ikafunga sio kwa ugonjwa ama sio kwa tatizo lolote la kiafya. Hedhi ikapotea ama damu ikawa inatoka ya hedhi, lakini inatoka kwa wingi sana, ikatoka kwa wingi sana. Fahamu kwamba matatizo yote haya ni matatizo ambayo ni matatizo ya kijini. Ama mtu anaweza akapoteza zile siku zake za hedhi zinafika, lakini yeye hawezi kuingia katika siku hizo, ni kwamba siku zake zinaingiliana ingiliana. Kwa hivyo pia majini wanaweza kuchezea siku za mtu mwanamke katika siku zake za hedhi, majini pia wanaweza kuzitumia katika kuzichezea chezea. Kwa hivyo fahamu kwamba yote hayo ni matatizo ambayo unatakiwa utafute njia ya kuyatatua haraka. Pia unaweza ukawa unahisi kichefuchefu cha mara kwa mara. Hizi ni dalili za dhahiri. Ukawa huna ugonjwa wowote, ukahisi labda tuna tabia ya kudharau mambo, unapata kichefuchefu cha mara kwa mara, basi unasema tu ni kawaida. Kumbe huwa kuna mashetani wa kijini wanakuchezea, na wewe ukaona hali kama hiyo ukainyamazia. Mwisho wa siku wanaendelea kukuchezea na kukuharibia mfumo wako wa maisha kabisa. Kuhisi harufu mbaya, umekaa unahisi harufu mbaya tu mara kwa mara, ama unahisi harufu nzuri ya marashi, lakini hakuna mtu aliyepita na marashi, ama hakuna harufu mbaya labda ya kinyesi, lakini unahisi harufu mbaya saa nyingine. Saa zingine unahisi harufu nzuri ya perfume, marashi, manukato mazuri mazuri. Fahamu kabisa kwamba hao ni mashetani wa kijini wanakuchezea. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji, napenda nikufahamishe swala la msingi sana kwamba hatujaribu, watu wamekuwa ni wengi sana wanaozungumzia masuala haya, lakini sisi kama Manzil Shareef tunayo experience ama tuna uzoefu mkubwa kabisa, na kwa uwezo, kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, si kwa uwezo wetu sisi wenyewe, kwa msaada wa Mwenyezi Mungu ametusaidia, tumeweza kuwasaidia watu wengi katika swala hili la changamoto ya majini na uchawi.
Nimewasaidia watu wengi kwa kuwapa tiba na visomo mbalimbali, wameweza kuwa watu sawa kabisa, kuwa katika hali zao za kawaida kabisa. Kwa hivyo nakuomba unaponisikia, kama umesikiliza vizuri video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho, fahamu ya kwamba hayo mambo sio ya kupuuza, bali kama umejiona upo katika dalili moja miongoni mwa dalili ambazo zimetajwa, basi fika katika Manzil Shareef, kama ambavyo mwanzo tumesema inapatikana ndani ya Tanzania, mkoa wa Kilimanjaro, wilaya Hai, eneo la Boma Ng'ombe. Ulizia Manzil Shareef, unaweza ukatupata. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.